Naam, ni Ijumaa nzuri kabisa mwanamichezo, mdau na mwanafamilia wa Kemgongo TV. Tumekutana tena hapa katika masuala mazima ya kimichezo. Kipindi hewani ama kipindi ambacho nakitazama muda huu hapa kinaitwa Sport Kick. Tunaangazia habari za kimichezo. Leo miongoni mwa vitu ambavyo tutavitazama ni pamoja na namna ya ingia toka, wachezaji gani wanatoka, lakini wakina nani wanaingia katika kikosi cha Simba Sport Club. Kwa upande wa Simba Sport Club, miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kutoka na tayari timu hiyo imeanza kuzungumza bayana kwa kuweka kwenye mitandao yao ya kijamii ambao ni official, ni pamoja na Mzamiru Yassin ambaye ametajwa kuelekea TRA United ya pale Tabora, lakini nje na hapo ametajwa vile vile Awesu ambaye ameelekea pale Polisi ya Kenya. Kwenye masuala mazima ya kuingia ambao wachezaji wapya, Kibabage ni moja ya jina ambalo limetajwa, lakini tutakuja kuangazia na masuala mengine. Kwa niaba mwenzangu Damian Hula ambaye niko naye hapa, mchambuzi wa masuala ya soka ambaye tutachambua kwa uzuri hiki. Mimi ni Charles Fabian, lakini nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Damiano, tuchambue swala hili.
Ndio.
Lakini kabla tujatambua ama tujaangalia kwa uzuri kipi ambacho kinaendelea, habari ya uzima kwanza, mtaji afya ipo, uzima wa kutosha.
Ah, safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, tuko vizuri kabisa kabisa.
Basi tuanzie hapo. Ingia toka kwenye kikosi cha Simba, mambo ni matamu sasa hivi, tupo kwenye dirisha dogo. Ahmed Ally amesema yeye wanaboresha kikosi kinakuwa kizuri vibaya mno. Ahmed anasema kwamba atafanya mambo mazuri, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea sasa ni pamoja na Simba, baadhi ya wachezaji wao. Miongoni mwa wachezaji hao Jean Charles wanatajwa kuondoka katika kikosi hicho katika dirisha hili kutokana na kwamba aligoma kwanza kuongeza mkataba.
Ndio.
Lakini tumzungumzie Awesu ambaye alikuwa pale Simba lakini ameelekea Polisi ya Kenya. Mzamiru Yassin vile vile naye amepigwa mkopo, ameenda zake pale TRA. Hii idadi ya wachezaji kwanza hawa tuanzie kuwazungumza ambao sasa hivi ni official. Wanaacha nafasi ama pengo kwa kikosi cha Simba kwa sasa?
Unajua, twende mbele turudi nyuma.
Yeah.
Hichi ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba inaweza ikawa ndo anguko lao.
Oho.
Hili inaweza ikawa ni anguko.
Ndio.
Kwa maana ya nini? Kikosi cha Simba hivi katikati takriban misimu minne mitatu mambo hayajakaa sawa.
Yeah.
Na mpinzani wao Young Africans amekuwa katika top performance. Mimi nilitajia kipindi hichi ambacho Yanga hayuko vizuri na kipindi ambacho pia Yanga hakuwa vizuri msimu mwaka jana, pia tumeona Yanga amebadilisha makocha zaidi ya watatu, lakini bado ana ile consistency yake ya kupata matokeo, ana maintain mpaka anatoa ubingwa.
Ana maintain. Okay.
Sasa kwa Simba sasa hivi sasa bado haijawa vizuri na unaendelea kuwatoa wachezaji wako ambao walikuwa ni tegemeo. Nikikwambia sasa hivi mchezaji wa msimu ulioisha top scorer wa Simba ni nani?
Namzungumzia hawa.
Ukiniambia mchezaji ambaye mwenye mchango mkubwa wa Simba msimu ulioisha ni nani?
Tutamzungumzia hawa ambaye amepiga assist lakini amefunga magoli pia.
Yes. Sasa kwa nini unamuondoa mchezaji namna hiyo? Unamuondoaje?
Yeah.
Angalia Yanga wanachokifanya. Wamesajili Allan Okello kutoka Uganda Vipers, sio?
Yeah.
Allan Okello alikuwa na mkataba miezi 6, lakini kabla ya Yanga Simba walifika pale, sawa?
Yeah. Na Mangungu alithibitisha hilo.
Yes. Simba walifika, walikuwa wa kwanza kufika pale na kuhitaji saini ya Okello.
Yeah.
Walimkuta Okello ana mkataba mwaka mmoja, sawa?
Naam.
Lakini angalia viongozi wa Yanga wanachokifanya, wanaongeza mtu katika mtu ambaye anaweza kuleta mafanikio.
Yeah.
Sasa wai Simba, mtu ambaye alikupa mafanikio msimu ulioisha, leo hii unamuondoa. Sasa sio anguko hilo?
Pengine Damiano, wakati unazungumzia hapo migogoro ya juu ya uongozi ambayo pengine wachezaji wanakutana nayo mtandaoni ama kuona kushuhudia kabisa pale, inaweza ikawa sababu ya wachezaji wazuri Simba kutokukaa kwa muda mrefu, ambao wanatoa performance nzuri, lakini muda mwingine wanashuka ama wana drop kutokana na kile ambacho kinaendelea juu.
Najua Charles, kitu ambacho kinaimaliza Simba na kinaimeza Simba ni kwamba hawana uongozi makini. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kuzuia wachezaji wako kutowauza key players wanaokupa mafanikio, na ukiwatoa wewe unatengeneza daraja lingine tena la kushuka, kwa sababu wachezaji ambao wanatakiwa wakusaidie CAF Champions League, Simba anakwenda kucheza tarehe 23 ugenini Tunisia.
Key players. Na Esperance.
Yes. Sasa mechi mbili zote umepoteza, hauna alama, unashika mkia kwenye grupu lako, and then unaondoa wachezaji muhimu
Yeah.
Lakini kubadilika kwa makocha kwa kikosi cha Simba kiasi cha kwamba kila kocha akija anawataka wachezaji fulani, hawataki wachezaji fulani, na miongoni mwa wachezaji ambao kocha Steve Barker hawataki ni pamoja na bwana mdogo ambaye ametoka Namungo, anamzungumzia Mligo, Anthony Mligo ambaye ameingia pale kama mrithi kwa kiatu cha Shabalala, ambaye sasa hivi pia naye kama mlivyoona sasa Kibabaga anataka kwenda kwenye hiyo nafasi ya.
Kuchukua nafasi.
Jaribu kumweka kwenye mizani Mligo ambaye kwa sasa anaonekana kama hatakiwi, lakini Mukwala pia hatakiwi pale kwa mujibu wa kocha ambavyo maelezo yake amewataka watafute mtu mwingine. Hii ya kutoka toka ingia toka makocha inaathiri Simba katika kuchagua wachezaji sahihi.
Ndio. Hiyo bila kufumba macho inaathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Unajua kocha anapokuja kwenye kikosi anatengeneza mifumo yake rasmi ya kupanga first 11, lakini pia na second squad yake, sio?
Yeah.
Sasa unapoondoa mtu, unapomleta mwingine, kwa maana ya kocha, unapoondoa kocha huyu na kumleta kocha mwingine, kila kocha anakuwa na misimamo yake. Sasa wachezaji wanakuwa wana ile rotation nzuri, sio? Ukiangalia kwa kocha ambaye alifanya usajili wa pre-season na Simba leo hii hayupo. Hayupo.
Namzungumzia Fadlu.
Yes, Davis.
Yeah.
Hayupo. Amekuja mwingine Pantev hayupo leo hii. Sasa hivi yuko Steven Barker, raia huyu wa South Africa. Bado pia hajakutana na zile tough game ambayo inaweza ikamwambia yes, wewe ni kocha mzuri, wewe ni kocha mbaya. Sasa ukiangalia kwa profile ya makocha ambao wamekuja Simba, unaona makocha ni wadogo kuliko klabu, kuliko wachezaji. Sasa hii inamfanya pia mchezaji huyu ambaye alikuwa anaperform vizuri kuja kuperform kiwango kidogo kwa kocha huyu. Kwa hiyo hiyo rotation nadhani pia inawaathiri Simba kwa kiasi kikubwa.
Kwa sekunde chache sana, Mzamiru Yassin pamoja na Awesu wataacha nafasi ama pengo kwenye kikosi cha Simba?
Hawana nafasi yoyote. Hata hapo mwanzo wakuwa wanapata nafasi ya 100%. Kwa hiyo kuondoka kwao nadhani ni umri pia umetembea kweli kweli. Kwa hiyo kwa wao kuondoka sawa, lakini kwa Jean Charles au mtihani kweli kweli.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.